Wekeza Tanzania inaletwa kwako na Azania Bank.
Naam, uhali gani mtazamaji wa TBC1 popote pale ulipo, karibu kwenye Wekeza Tanzania, ambapo Wekeza Tanzania hii leo bado tupo kwenye kauli mbiu ya maonesho ya 46 ya kimataifa ya Dar es Salaam maarufu kama Sabasaba, isemayo Tanzania ni mahali sahihi kibiashara pamoja na uwekezaji. Na sisi kama Wekeza Tanzania hii leo tunaangazia ni kwa kivipi kauli mbiu hii inakuja kwa Mtanzania kwenye swala zima la uwekezaji, ambapo serikali kupitia Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara imekuja na mpango wa viwanda kwa pamoja, Total Industrial Solutions. Sasa leo tunataka kufahamu mpango huu ni kwa kivipi utafanyika na kwa kivipi wewe ukiwa kama Mtanzania unaweza ukawekeza kwenye viwanda. Karibu sana, mimi ni Vumilia Mwasha. Na hapa nilipo nipo kwenye banda la mdhamini wa kipindi cha Wekeza Tanzania, Azania Bank, benki ya kizalendo ambayo inawezesha wawekezaji wa ngazi mbalimbali kuweza kuwekeza hapa nchini. Tutaangalia pia katika mpango huu wa serikali wamejipanga vipi kuhakikisha kwamba wawezesha Watanzania waweze kuwekeza kwenye viwanda. Karibu sana mtazamaji, tupate maelezo ya serikali hii leo. Na mtazamaji wa Wekeza Tanzania, tuingie kwenye banda la Azania Bank wakati kabla hatujapata ufafanuzi zaidi wa serikali, tuweze kuangazia mambo mbalimbali ambayo yanaonyeshwa kwenye banda hili, ambapo miongoni mwake mtazamaji unakutana na bango la kipindi cha Wekeza Tanzania. Kipindi cha Wekeza Tanzania ni kipindi ambacho huwa kinaruka TBC kila Jumanne saa 12 kamili jioni na marudio ni Jumatano saa 7:30 mchana, na lengo lake kubwa ni kwa ajili ya kuwafahamisha Watanzania shughuli mbalimbali za uwekezaji ambazo zinaendelea hapa nchini. Kwa Azania Benki, kwa nafasi yao kubwa walionayo katika kuwezesha uwekezaji hapa nchini, wametuwezesha pia kipindi cha Wekeza Tanzania kama mdhamini ambaye anatupa fursa ya kufika maeneo mbalimbali kwa ajili ya wewe kufahamu masuala mbalimbali ya uwekezaji. Mfano kuna kongani kubwa kama ile ya Kwala na mambo kama hayo. Azania Benki anatuwezesha. Kuna masuala mazima hii AMCOS mfano ya tumbaku Mbeya tulishafika kwa ajili ya wewe mtazamaji kuweza kufahamu masuala mbalimbali ya uwekezaji. Hii ni meli ambayo inamilikiwa na mzalendo, inamilikiwa na kampuni ya Taifa Gesi ambayo inasafirisha gesi kutoka ughaibuni kuja hapa nchini. Hii hawa nao wamewezeshwa na Azania Bank. Kwa hiyo unaweza ukaona kwa kiasi gani viwanda pamoja na maeneo mbalimbali ya uwekezaji yanawezeshwa na Azania Bank. Baada ya hapo, hebu tuangazie sasa huu mpango ambao serikali wamekuja nao wa viwanda kwa pamoja, Total Industrial Solutions, ni kwa kiasi gani sasa wao serikali wa kushirikiana na taasisi za kifedha kama Azania Bank watafanikisha kwa Watanzania kuweza kuwekeza kwenye viwanda. Na hii leo tupate upande wa serikali ambapo tutazungumza na mtendaji wa Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara, Profesa Godius Kahyarara, Katibu Mkuu. Karibu sana Profesa.
Asante.
Tumefurahi sana kwamba tumekupata ili tuweze kupata ufafanuzi kwa kirefu juu ya mpango mliokuja nao kama serikali wa Total Industrial Solutions. Kwamba nia yenu mnataka kwamba Watanzania waweze kumiliki viwanda, kuwa na kongani za viwanda mbalimbali. Hili linawezekana vipi Profesa?
Asante. Kwanza, umuhimu wa kuwa na mpango kama huu ni kujua kwamba kiwanda ni chain ya vitu. Kiwanda sio majengo tu, kiwanda sio mashine tu, kiwanda sio malighafi. Kiwanda ni mfumo wa vitu vingi ambavyo vinakaa pamoja. Tathmini yetu imeonyesha kwa muda mrefu tumekuwa tukikosea kwenye viwanda. Unampa mtu mkopo, unampa trekta, unaachana naye. Unampa mkopo, ananunua mashine, unaachana naye. Sasa huu mpango ni tofauti. Mtu atakayeingia katika mpango huu anakaa tu katika sehemu ambayo anaweza. Pale asipoweza, immediately mtu mwingine anaingia, lakini inakuwa yote katika chain moja hiyo hiyo. Kwa mfano, amezungumza vizuri kongani. Kongani tulizonazo sasa hivi kubwa, moja iko Kwala, ile pure ni private International. Lakini tuna Dumila. Dumila tuna hekta kama 200. Pale vitaingia viwanda vya sukari. Sasa mtu anaingia pale anahitaji mkopo. Kwanza tunamuuliza kama ana pesa zake, basi atanunua mashine kwa pesa zake. Kama hana, tutamuunganisha na mtu mwenye mashine, kwa maana ya anayetengeneza mashine, lakini vile vile wanaokopesha mashine. Lakini vile vile miwa, sio lazima awe na shamba la miwa. Zamani mtu ukishakuwa na kiwanda cha sukari, basi vile vile uwe na shamba la miwa. Tutawaunganisha na watu wenye miwa, na watu sisi tutakuwa katika sehemu ya ule mradi na wenyewe wamo, ndio wanakuwa kwenye hilo Total Industrial Solution. Kuna masuala ya viwango, hatutamwacha mtu atafute mwenyewe. Katika ile kongani tutahakikisha viwango vyote vinaangaliwa katika mfumo mmoja. Itakuja swala la soko, hatutaacha mtu atafute masoko mwenyewe. Kama anayo fine, lakini kama hana atakuwa katika mfumo ule ule wa hiyo Total Industrial Solution. Lakini vile vile wizara yetu ndio inahusika na uwezeshaji wa wananchi kiuchumi. Tuna baraza la uwezeshaji wa wananchi kiuchumi NEC, na lenyewe litakuwa sehemu ya miradi kuangalia nani anatakiwa kuwezeshwa nini.
Profesa, umefafanua vizuri kwa maana ya kwamba kumbe mashine sio lazima kwamba zitoke kwenye taasisi za serikali ambazo zinatengenezwa.
Sio lazima, kama hazipo tutaagiza kutoka nje.
Kumbe kwa sababu kuna swali pia wawekezaji wengine walikuwa wanauliza ni kwa kiasi gani hizi mashine ambazo zinatengenezwa na taasisi za serikali ambazo ziko chini ya wizara yenu ni za kidigitali ukilinganisha na hizo nyingine za nje.
Kwanza tumeangalia kwenye efficiency. Hizi mashine za nje bahati nzuri na zenyewe tunazifahamu. Ukiangalia kwa mfano mashine ile ya kutengeneza sukari ambayo inatoa tani 20 kwa siku. Mashine kama ile India inauzwa dola milioni 1.5. Dola milioni 1.5 nazungumza bilioni 3. Lakini kwa bei zetu pale mashine moja maximum ni milioni 600 na ni 500 na kitu, 560. Kwa hiyo unapata mashine nyingi kwa mradi mmoja. Sisi tunaamini ndio njia pekee ya kufanya kila Mtanzania ashiriki katika uchumi wa viwanda, katika uchumi wa kisasa, katika biashara, katika soko huru. Na haya mambo tumeyafanyia utafiti wa kina, wala hatubahatishi na wala hatujaribu.
Profesa, hapo hapo kwenye hivyo viwanda wananchi wangependa sana kufahamu kwamba moja kwa moja wanafaidika vipi au moja kwa moja wanaweza wakamiliki vipi kiwanda. Nimeona taasisi za serikali ambazo zinatengeneza hivi viwanda, kuna vya mafuta sana sana, kuna viwanda vya sukari na pia viwanda vingine vya masuala ya kilimo. Sana sana tumeona kwamba sukari pamoja na mafuta. Kwanza kwa nini mmelenga kwanza hivi viwili kwanza?
Yeah. Swali zuri. Tumeingia very strategic, very strategic. Nchi yetu kwa mfano, mikoa 19 ina uwezo wa kuzalisha hizi mbegu za kutengeneza mafuta ya kula, mbegu za alizeti. Lakini tangu tumepata uhuru mpaka sasa hivi tunaagiza sana mafuta kutoka nje, kitu ambacho ni tunajishangaa wenyewe kwa sababu rasilimali tunazo, na hii inatuletea shida kwa sababu wakati mwingine kunakuwa na bei kubadilika za bidhaa. Tukiangalia wizara yetu vile vile inahusika katika kusimamia masoko na kusimamia bei za bidhaa. Bidhaa ambazo zinatusumbua ziko tatu, ni fuel price kwa maana ya petroli na diesel, lakini mafuta ya kula ambayo yanatumika kutengenezea vyakula na kutumika katika maeneo mengine, lakini kuna vifaa vya ujenzi. Tukiweza kudhibiti bei ya mafuta ya kula kwa kiwango kikubwa, tutakuwa tumedhibiti bidhaa nyingi kwa mara moja. Lakini vile vile ni source kubwa ya employment. Wataalamu wanasema ekari moja ya alizeti unaajiri watu 6 katika ekari moja. Na ekari moja tumeangalia uzalishaji wetu bado uko chini. Kwa hiyo katika hii total solution, industrial total solution, kutakuwa na extension services ambazo zimesimamiwa na mradi. At least wafike kwenye standard za magunia 10 kwa ekari. Sasa hivi ni magunia 3, ambayo ni tatizo lingine na wenzetu wa kilimo wapo, lakini na sisi katika miradi hii tutatafuta extension beyond zile zilizopo.
Profesa, Watanzania wanapenda sana kufahamu ile moja kwa moja kwamba wao ni kwa kiasi gani au ni kwa rahisi kiasi gani wanaweza wakaja serikalini, wizarani au kwenye hizi taasisi ambazo zinatengeneza viwanda na wakapata kiwanda hata kama wako kwenye kikundi na hawana fedha za kutosha.
Kwanza umeongea vizuri. Vikundi sisi ni rahisi sana kufanya navyo kazi. Tuna wenzetu wa NSSF, Na wenzetu wa Azania Bank, lakini kuna baraza uwezeshaji wananchi kiuchumi ambalo liko ndani ya wizara. Kwa hiyo tutatumia ile mifumo iliyopo na SIDO kuaccess hawa watu na immediately sisi tutawasaidia kupitia kwa mifumo hiyo iliyopo. Kwa hiyo kila mtu ambaye katika eneo lao wanadhani wana shida ya soko la kupeleka mazao yao, basi watajiunga.
Profesa, umezungumza swala zima la wakuu wa mikoa kuingia. Kuna wengine wanakusikiliza sasa hivi, waingieje katika kusaidia hii uwekezaji wa viwanda kwa wananchi?
Kwanza kuna ambao tutawafuata sisi wenyewe kwenye maeneo ambayo tunaona kabisa huku kunahitajika intervention. Kwa mfano Kigoma tuna mashine za kutengeneza mafuta ya mawese, ile michikichi. Pale Kigoma tutawafuata. Lakini vile vile Kigoma kwetu ni eneo la kimkakati kiuchumi, kwa sababu pembeni kuna nchi nyingi ziko pale. Kuna ziwa Tanganyika, kuna dagaa, kuna bidhaa nyingi, kuna miogo. Sisi pale tutapa organize, tutakuwa na eneo maalum la kimkakati la kiuchumi, la kukuza maisha ya watu, la kukuza biashara na uwekezaji. Kwa Kigoma tunakwenda tunafanya feasibility kama wizara, lakini tutagonga kwa mkuu wa mkoa, tutagonga kwa rasi, tutaenda kwa mfano hata Pwani. Mkuu wa mkoa wa Pwani na rasi nao tunawashukuru kwa sababu ile kongani ya Kwala wametusaidia sana. Wao wapo kule kila siku, wakati mwingine kuna matatizo madogo madogo, sio lazima mtu utoke wizarani kwenda mpaka Kibaha. Mkuu wa mkoa akiwa pale anakwenda anaangalia, mambo yanaenda. Kwa hiyo sisi wakuu wa mikoa wote tutawafuata, na watakaotufuata ambao labda tumewasahau tutasaidiana. Lakini kuna maeneo ya kimkakati yale tutakwenda wenyewe, Mwanza, Kigoma, Tabora, Arusha, huko tutakwenda.
Sawa sawa. Profesa, baada ya Watanzania kuelewa kwa undani kuhusu hii sera mliokuja nayo ya Total Industrial Solutions, hebu tuzungumzie sasa maonesho ya Sabasaba ambayo yanamalizika. Hii kauli mbiu yenu mliokuja nayo, Tanzania mahali sahihi pa biashara na uwekezaji, mlikuwa mnawaambia nini waoneshaji hasa wale wa kimataifa?
Kwanza badiliko kubwa ambalo naweza kuliona katika Sabasaba hii nikilinganisha na huko nyuma. Mara nyingi tumekuwa watu wanakuja, wanaangalia vitu, wanaonyesha, wanaondoka. Lakini mwaka huu ni tofauti. Tulijiandaa kwamba baada ya Sabasaba lazima tukao tumepata nini. Lakini nimekuwa nikifuatilia tumepata vingi. Kuna wafanyabiashara wa nje kutoka mataifa 22, makampuni 180. Lakini vile vile kuna wafanyabiashara wa ndani makampuni 3,200. Hawa tumewakusanisha, wamekaa sehemu moja, wamejadili, walikwenda pale Mwalimu Nyerere, wamekaa wamejadili, kila mtu ametafuta fursa. Naona kuna fursa nyingi ambazo zimepatikana, na tulikuwa tuna counter check zinafanana kabisa na mwelekeo wa Mheshimiwa Rais wa kuifungua nchi kiuchumi, lakini vile vile kutafuta mazao mapya.
Sawa, kwa kumalizia Profesa, kabla sijazungumza na mtu wa Azania, kipi ambacho wanawaambia wawekezaji hasa wazawa kwa huu mpango ambao mmekuja nao wa kuwawezesha viwanda?
Kwanza asiogope. Biashara yoyote ni risk. Yaani if you take time to think about risk, hutafanya biashara yoyote kabisa duniani. Hiyo mimi nawaambia wenzetu, huwa sipepesi. Biashara ni sawa naona vita, unavyoona football. Kwenye competition waliofanya economics wanajua theory of competition. Maamuzi yafanyike haraka, yafanyike leo. Kitu unachokiona leo na kesho ni tofauti. Either profit itakuwa imeondoka, relevance ya product itakuwa imeondoka. Kwa hiyo sometimes we take time kwenye process. Yaani biashara, faida ya biashara haipati kwa kuwa na modo, kwa kutumia vifungu sijui vya sheria. Pale unapoteza muda. Soma soko, angalia riski zilizopo, una faida utaipata namna gani, fanya maamuzi kwa haraka, usiogope. Kwa mfano ndio maana tumesema hii Total Industrial Solution inawasaidia watu ambao anaweka mguu mmoja anarudi, anaweka ovyo ovyo anapotea. Lakini kama ni Total Industrial Solution, kuna insurance, kuna wataalamu wapo wanaangalia soko liko wapi, upande lini. Of course kuna mistakes, lakini mistake usishangae, inakusaidia ku correct, una learn, una perfect na kuendelea.
Sawa, nashukuru sana Katibu Mkuu Profesa Godius Kahyarara kwa kutupa ushirikiano wakati wote tunapohitaji ufafanuzi wa kiutendaji kwenye masuala haya ya Wekeza.
Asante, karibuni tena, tuko pamoja.
Miongoni mwa wadau wakubwa kwenye kuwawezesha Watanzania kuwekeza kwenye hivi viwanda ni benki ya Azania, ambayo ni benki ya kizalendo na imekuwa bega kwa bega kuhakikisha kwamba inaweka mkono kwenye masuala mbalimbali ya uwekezaji ambayo yanaendelea hapa nchini, ikiwa ni pamoja na kutoa mikopo kwa wawekezaji wakubwa, wakati pamoja na wale wa chini kabisa. Hebu sasa tuzungumze na meneja mwandamizi wa fursa mpya pamoja na uwezeshaji viwandani, Godwin Seia kutoka Benki ya Kizalendo ya Azania. Karibu sana meneja.
Ninashukuru sana ndugu mtangazaji. Karibu sana Azania Bank.
Asante sana. Azania Benki tunajua kwamba nyie ni benki ya kibiashara, kwa maana kwamba mnafanya na huduma nyingine ya akaunti za watu kawaida na vitu kama hivyo, lakini mmejikita sana kwenye swala zima la uwekezaji pia. Hebu tufafanulie huu mpango wa serikali wamekuja nao na nyie mkiwa kama wadau wakubwa mnaingia vipi?
Kwanza kabisa Azania Benki mwanzo wake ni kwamba ni benki ambayo ni ya kizalendo, halafu baadaye ile benki imekuja kukua zaidi kwa kuwakaribisha wanahisa wakubwa ambao ni mifuko ya hifadhi za jamii. Mifuko hii ya hifadhi za jamii kama unavyojua ni kwamba ina jukumu kubwa sana la kuwezesha viwanda kukua hapa nchini kufuatia agizo la serikali. Halafu vile vile mifuko hii ina jukumu kubwa la kukuza wanachama wake na kuongeza makusanyo kwa maana ya michango kutoka kwa wanachama. Sasa wanachama hawa wanatoka katika shughuli mbalimbali za uzalishaji ikiwemo viwanda, uwekezaji na biashara. Kwa hiyo ukiangalia kwa kina utakuta kwamba sisi tunawajibika au tunalazimika kuwasaidia wanahisa wetu ambao ni NSSF, PSSSF, WCF na NHIF ili wakuze membership yao, wanachama wao, na wapate michango kutoka kwa wafanyakazi ambao ni waajiriwa katika sekta ya viwanda na biashara na uwekezaji. Kwa hiyo kwa namna hiyo sisi kama benki ya mifuko hiyo tuna jukumu la msingi la kuwezesha viwanda vikue. Tunawezesha viwanda vikue kwa njia mbalimbali. Kwanza, kama benki ya kibiashara tunatoa huduma zote za kibiashara, za benki kibiashara, kuanzia huduma za bima kwenda kwenye biashara ya kuagiza mizigo kutoka nje, import and export trade through our trade finance department. Halafu tuna huduma za mikopo na huduma za kibenki. Wale wawekezaji ambao hela zao zinahitaji kutulia tunazituliza, halafu tunawasaidia kuzichannel kwa kufanya transfer sehemu mbalimbali ambazo wanataka ziende, including kulipia mizigo yao wanaoagiza kutoka nje. Sasa tukirudi kwenye swala la uwekezaji, viwanda na biashara, Benki ya Azania inawawezesha wateja wetu ambao wanajiweza, wale ambao wana mtaji wa kuanzisha viwanda, tunawasaidia kwa maana ya ushauri. Wale ambao wamepungukiwa mitaji tunawaongezea mtaji kujazia pale ambapo wameishia. Na kwa namna hiyo ni kwamba tumewawezesha wateja wetu wengine ambao ni wakubwa, wameweza kupanua uwekezaji wao na kuongeza uzalishaji, kwa maana ya kuongeza uzalishaji kwa upatikanaji wa bidhaa hapa nchini na upatikanaji wa ajira kwa vijana na wananchi wetu.
Uwezo wa kutoa mkopo wa uwekezaji kwenu unaanzia shilingi ngapi mpaka shilingi ngapi?
Tuna kiwango cha kuanzia, lakini hatuna kiwango cha mwisho. Kiwango cha mwisho kinategemea na yule mwekezaji jinsi alivyojiandaa na ule mradi ambao anauwekeza, jinsi ambavyo mradi unazalisha na kutengeneza mtiririko wa kifedha kutoka kwenye mradi husika. Lakini hatuna limiti. Limiti ni uwezo wa uzalishaji wa mwekezaji.
Meneja, jambo ambalo ni muhimu sana napenda mtazamaji afahamu hii leo ni huu mpango wa serikali wa Total Industrial Solutions, uwepo wa viwanda pamoja na kuwawezesha wananchi kuweza kuwekeza kwenye viwanda. Nyie Azania mnarahisisha vipi hili kwa Watanzania, kwa maana ya benki ambayo tunategemea sana kuwawezesha wazao kwenye masuala mazima ya viwanda?
Kwa Benki ya Azania katika huu mpango wa serikali wa Total Industrial Solution au mradi wa viwanda pamoja, sisi ni wadau wakubwa sana katika huu mpango, kwa maana ya kwamba wale wote ambao wana wazo la kuzalisha, serikali imewakusanya pamoja wazalishaji wa mitambo na mashine. Lakini wakati mwingine unakuta wale wawekezaji aidha watakuwa wamepungukiwa hela au hawana hela kabisa. Kwa hiyo wanakuja kwetu kwa njia ya kupata mitaji kwa ajili ya kuwekeza kwenye viwanda husika ili waweze kuzalisha. Na si hapo tu, Benki ya Azania tuna ushauri, yani tuna ushauri kwa maana ya kwamba tunawashauri namna nzuri ya kupata mashine hizo, ni wapi wapate, kwa njia gani wapate, walipie namna gani ili wawe salama. Alafu vile vile tunawashauri namna ambavyo watapata malighafi kwa ajili ya kutumia katika viwanda vyao. Viwanda ambavyo vinatumia malighafi kutoka sekta ya kilimo, sisi tuna uwezo wa kuwasaidia wazalishaji katika sekta ya kilimo ambao wamejiunga katika vyama vya ushirika vya msingi. Benki ya Azania ina uwezo wa kuwaorganize wakulima wajiunga katika vyama vyao vya msingi, na kwa kupitia huko sasa wanapata mtaji wa kuzalisha kuanzia kulima, kununua mbegu, kupalilia, kupiga madawa mpaka wavune. Wanavuna na wanauza kwenye chama chao cha ushirika, wanalipwa kupitia chama chao cha ushirika. Sisi benki tunachukua kile tulichowapa kama mkopo, kama marejesho, kinachobaki kinakuwa ni cha mkulima kama pesa yake ya kutumia. Na kwa namna hiyo tumewawezesha wakulima wa pamba, tumewawezesha wakulima wa tumbaku, tumewawezesha wakulima wa miwa kwa ajili ya kuzalisha miwa kutumia katika viwanda vya uzalishaji sukari. Na sasa hivi tunafikiria kuingia katika kuwawezesha wakulima wa zao la alizeti.
Na mtazamaji wa Wekeza Tanzania, licha ya kwamba Azania Benki ndio wadhamini wetu wakuu wa kipindi cha Wekeza Tanzania, kwa maana ya kutupeleka maeneo mbalimbali kufahamu fursa za uwekezaji, lakini pia kwenda maeneo mbalimbali ya viwandani na uweze kuona uwekezaji unavyoendelea, lakini wao ndio wadhamini wakuu wa maonesho ya kimataifa ya 46 ya biashara ya Dar es Salaam maarufu kama Sabasaba. Na kwa mchango wake mkubwa Azania Bank banda lao ndilo ambalo ni washindi wa jumla wa maonesho haya ya 46. Kwa hiyo wana tuzo, mtazamaji wa TBC1, wamepata tuzo hii kwa maana ya kwamba banda lao kama unavyoona tumefanyia kipindi limefanya vizuri, lakini pia wao wakienda sambamba na kauli mbiu isemayo Tanzania mahali sahihi kibiashara pamoja na uwekezaji. Meneja, hii tuzo unaizungumziaje?
Ndugu mtangazaji, hii tuzo imekuja kwa kweli kwa wakati, manake tumejipanga vizuri kwa ajili ya kuonyesha kile ambacho tunatoa kwa Watanzania katika sehemu hii ya uwekezaji, biashara na kukuza uchumi. Kwa hiyo jinsi tulivyowaonyesha, tulivyojipanga kuwaonyesha Watanzania huduma tunazozitoa kwa wawekezaji, wafanyabiashara na wananchi kwa ujumla, ndiyo iliyotupatia ushindi huu, kwa sababu tumewaonyesha wananchi Azania inaweza kutoa kitu gani, na wananchi wametukubali, wametuelewa.
Asante.
Na mtazamaji wa Wekeza Tanzania, huyo ni meneja mwandamizi fursa mpya pamoja na uwezeshaji viwandani kutoka benki ya Azania Bank, ambaye tulikuwa tunadadavua naye mpango wa serikali wa viwanda kwa pamoja, Total Industrial Solution, na ni kwa kiasi gani wao wakiwa kama taasisi ya fedha wataingia kuhakikisha kwamba wanawapatia Watanzania mtaji wa kuweza kuanzisha viwanda kutoka katika kongani mbali mbali. Nimshukuru sana mwongozaji wa kipindi cha Wekeza Tanzania Neligwa Mugittu kuhakikisha kwamba mambo yanakaa vizuri na unapata kipindi cha Wekeza Tanzania kwa ufanisi upasavyo. Lakini tunamshukuru sana mpiga picha wetu Dickson Donatus ambaye amehakikisha kwamba picha inakuja sawia kabisa. Mpaka wakati mwingine, mimi ni Vumilia Mwasha, hii ni Wekeza Tanzania na TBC1.
Wekeza Tanzania imeletwa kwako na Azania Bank.